Watu wa Mungu, mimi naomba niwaambie, kwenye maisha tukubaliane ukweli kwamba sio kila kitu kitaisha. Kuna vitu vingine lazima ukubali vipo na uendelee navyo. Umeolewa, mshukuru Mungu. Hujaolewa, mshukuru Mungu. Biashara zinaenda, mshukuru Mungu. Haziendi, mshukuru Mungu. Wakati unamshukuru Mungu, unaendelea kupambana zikiwa ili ziende. Sio ukiendelea kushikilia mavitu fulani, hautafika popote. Hebu waza hivi, waza tu mfano huu hapa. Kuna mtu umri ushaenda tayari, hajaolewa, lakini bado anahangaika, anahangaika, anashindwa kulala, anashindwa kulala vizuri, anashindwa kuishi kwa sababu anahangaika kuolewa. Itamtesa na atakufa akiwa hajaolewa bado. Nini cha kufanya? Kubaliana na ukweli kwamba anyway, hii ndoa ameshapoteza. Kwa umri huu kuolewa, neema ya Mungu. Basi, neema ya Mungu ikija sawa, haijaja sawa. Ishi ukilenga nini? Mbinguni. Sio wote wenye kansa utaombewa watapona, wengine wataombewa na kansa hazitaondoka. Kubali hivyo kwamba anyway, kama kansa ikipona sawa, haijapona, my goal is to make it to heaven. Lengo langu ni kuingia wapi? Mbinguni. Hautajiumiza kichwa. Kuna mtu ameomba watoto, umeshuhudia wengine wakiomba watoto wakipewa, wewe hujapewa. Kubaliana na ukweli huo kwamba nimeomba watoto sijapewa, si ndio? Kwani kuna wengine, kwani wote wenye watoto waliomba? Si wengine Mungu aliwapa tu. So mimi nimeomba sijapata. Kubaliana na huo ukweli, hautabadilika. Jambo la kwanza ni ukweli kwamba mimi sijapata mtoto na umri wangu umesogea, umri wangu umeenda, sijabarikiwa kupata na mtoto. Sasa nafanyaje? Wakati nasubiria neema ya Mungu, na hakikisha akija nikute niko tayari kwa ajili ya kwenda mbinguni. Hii itakusaidia wewe usiwe na stress ya maisha. Sio kama unaelewa. Kuna mtu anabadilisha kanisa hili, kanisa hili, kanisa hili, kanisa hili, anatafuta muujiza. Wakati mwingine kukubaliana na tatizo ndio solution yenyewe. Mnafahamu wale wa ukoma wale kwenye wakati kina Joshua anaenda kwenye ule mji, wale ukoma wale wasema tukibaki hapa tutakufa, tukiondoka tutakufa, lakini bora twende, kama tukifa tufe tukiwa tunaenda, si ndio? Biblia inasema wakati wanatembea Mungu akasikilizisha vishindo vyao. So imagine wakoma ambao hata akitembea usikii hivi, unamjua mkoma kweli, lakini Mungu akasikilizisha kishindo. Vipi kama asingeamua kufanya hatua? Amen. Si, naomba niwaambie ukweli ndugu zangu, haiwezekani dunia nzima wakaolewa, haiwezekani dunia nzima wakaoa, haiwezekani dunia nzima wakapona, haiwezekani dunia nzima wakaokoka. Kama wewe umebahatika kupata muujiza, mshukuru Mungu, lakini hakikisha akija unaenda. Kama umebahatika, hujabahatika kupata muujiza, kubaliana na hilo kwamba Mungu si kwamba hawezi, Mungu anaweza, ila mimi hajaona vema mimi kunipa. Atakapoona vema atanipa, lakini je, akija naenda? So lengo letu la kwanza liwe nini? Mbinguni. Mbinguni ndio lengo letu la kwanza. Kama akinipa mtoto kama sienda mbinguni ni sawa. Kama akinipa mke kama sienda mbinguni ni sawa. Kama akinipa mume kama sienda mbinguni ni sawa. Kama hajanipa, lakini na kwamba akija naenda wapi? Mbinguni. Basi sisi watumishi wa Mungu tunapata shida kwa sababu unakutana na mtu unamwangalia kabisa ni mama, umri umeenda. Nakumbuka alikuwa juzi juzi mama ana miaka 45, anakuja ananiambia, "Prophet, mimi sijabahatika kupata mtoto." Nikamwambia yule mama, nikamwambia mama, hata kama Mungu akikupa mtoto leo, atalewa na nani? Tayari wewe mzee, umri umeenda. Hii ni 45 tunazungumzia leo. Ukibeba ujauzito mpaka unajifungua tunazungumzia labda 46 au 47 unazaa mtoto. Haya, huyu mtoto mpaka umlee, future yake umwandalie. Utakuwa na miaka mingapi wewe? Kwani kama atakutesa huyo mtoto au utamtesa? Naambia prophet, mimi nataka tu niitwe mama kwa sababu pale ninapokaa sisi wenzangu wote walichelewa kuolewa alafu akapata watoto. Mimi niliwahi sijapata watoto. Huyu anateswa na kitu kinachoitwa nini? Anxious. Yaani ana ile hali ya kutoridhika ile, watanionaje? Kuridhika wakati mwingine sio dhambi, ni kukubaliana na ukweli kwamba hali hii haitabadilika, sitaweza kubadilisha. Yeye hawezi kubadilisha, akibadilisha haya, hajabadilisha haya. Wenye imani dhaifu hula mboga, lakini wenye imani thabiti wanakula. Amini hivyo. Mungu akiniinua sawa, asiponiinua sawa, lakini uhakika akija leo naenda naye mbinguni. Amen. Amen. Usiishi kwa kujichosha sana. Yaani unajichosha mno. Jamani, mimi nimesoma mwaka wa 9 sijaajiriwa. Sio wote watakaoajiriwa mpaka Yesu anarudi. Hivyo unajua Yesu atarudi mwaka ambao kuna watu watakuwa chuo, eh? Si ndio? Yesu atarudi wakati ambao kuna watu wako chuo mwaka wa 3. So ameteseka miaka miwili, mwingine anatoka mwaka wa 5 anasomea udaktari. Mwaka wa 5 anatamani ahitimu akafanye kazi akaajiriwe. Ndio Yesu anarudi. So miaka yake yote amepoteza bure, si ndio?
So kitu kukubali na ukweli kwamba hii biashara imenishinda, haiendi, si dhambi. Ni kutafuta akili nyingine na kupenya kwenye kitu kingine, si ndio? Hii huduma imenishinda, sio dhambi. Shule imenishinda, sio dhambi. Lakini uhakikishe kabisa kwamba okay, pamoja na kwamba shule imenishinda, biashara imenishinda, lakini Yesu akija leo naenda. Hilo ndio lengo. Haleluya. Haleluya. Mungu anapopenyeza penyeza hekima kama hizi, hakikisha unazifanyia kazi.